Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona kapteni ameng'ang'ania kitu basi jua kuna mambo mengi mazito ambayo yanazungumziwa, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amepost interview ya Diamond Platnumz ambayo Diamond anasema mama wa mtoto, mama wa Dairani ambaye ni Hamisa Mobetto, amueleze mtoto wake ukweli, kwa sababu Diamond yeye kashafanya uchunguzi wa ndani kabisa na akagundua kuwa yule mtoto sio wa kwake, au sio? Sasa Mange Kimambi akaja akasema hizi stori za Abunuwasi hatuzitaki, mambo ya kusema mama ndo anayejua baba wa mtoto hatutaki, tunataka public DNA, tunataka Diamond Platnumz ufanye public DNA. So watu wanasema kwamba Mange Kimambi ni kama analazimisha Diamond Platnumz afanye DNA, kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kukubali kwa sababu Mange Kimambi ni adui wa Diamond Platnumz. So Hamisa kama alikuwa anataka public DNA angemfuata Diamond wakayazungumza wenyewe wawili, na sio Hamisa kupitia kwa adui wa Diamond Platnumz amwambie Diamond Platnumz akafanye public DNA. So huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwanza posti yale majibu ya mwanzo hayo ya DNA ya kwanza, pili hayo ya nje yafuate. So huyu hapa anasema Mange Kimambi kama vipi aposti majibu yale ya mwanzo ya DNA ya kwanza ili mambo mengine hayo ya DNA ya pili yafuate. Dada umekomaa, ila Mange Kimambi nikwambie tu Diamond Platnumz anapenda mno watoto wake, hawezi kumkataa huyo mtoto. Anasema kwamba huyo mtoto dada, angalia vizuri huyo mtoto Hamisa Mobetto anajua kabisa babake ni nani. Hamisa ana hela kuliko Zari Boss Lady. Dada anachekesha, dada unachekesha mno. Hata uwe bilionea mtoto lazima amjue babake. Okay, lakini huyu hapa anamaanisha kwamba kama Diamond Platnumz anamkataa mtoto kwa sababu ya mafanikio ya Hamisa, Hamisa ana pesa kuliko Zari Boss Lady. Anasema kwamba dada unachekesha wewe, hata uwe bilionea mtoto lazima amjue babake bwana. Hebu ache hizo story. Diamond Platnumz hashindwi kumlea mtoto, ana mapenzi na watoto wake mno, ila huyu sio mtoto wake. Wacha kufuatilia familia za watu, mtoto sio wa Diamond Platnumz dada. Anasema kwamba mama Dangote hawezi kuona mwanae anamkataa mtoto, wewe unapambana ili mtoto ila mtoto sio wa Diamond Platnumz. Juma Lokolebo mwambie Diamond Platnumz wacheki hiyo DNA, japo najua kabisa mtoto majibu yakija sio wa Diamond Platnumz, aibu itakuwa mara mbili kwa Hamisa. Yakaja akasema kwamba anasemaje, Karima is real. Karima Karima anamsugua vizuri Hamisa Mobetto. Mange Kimambi na mdogo wako mlisema NILLAN sio wa Diamond Platnumz, kiko wapi leo? Mungu fundi bwana, wacha wanyoshe. Yakaja akasema pia kwamba Diamond na familia yake ndo waliokuwa wanataka DNA toka mwanzo, ila shoga yako ndo alikuwa hataki, anajua atazalilika. Leo mnamgeuzia kibao Diamond Platnumz eti yeye ndo hataki DNA. I say huyu jamaa huyu jamaa unamchukia sana, sijui alishakula da wewe. Olo ni olo DNA akapibe na Billnass kwanza. Yakaja akasema kwamba sasa we dada ndio unazidi kuharibu kabisa hili swala. Baada ya kutumia maneno ya busara unaongea kwa dharau. Kwani wewe unahisi Diamond Platnumz ana shida na Hamisa Mobetto na huyo mtoto, au Hamisa mwenyewe ndio kwamba hajitambui kwa udangaji wake ndio unafanya mtoto akose baba. Anasema kwamba mara leo Jagwa, mara leo Billnass, mara leo nani. Anasema hata kama mimi siwezi kubali. Sasa baada ya kuongea kwa busara anasema unaanza kuleta dharau tena kwa Mondi. Mondi hana tena huo muda alionao, kwamba Mondi tena hana huo muda alionao watoto wanatosha. Alafu nahisi Hamisa anakudanganya eti kisa hataki tena shobwa na Diamond Platnumz ndo sababu. No, anasema kwani yeye ndo wa kwanza kuachana na Diamond Platnumz? Kwa kipi mwacha Zari Boss Lady ambaye anamshinda kila kitu, sembuse yeye Hamisa? Anasema udangaji ndio umemponza. Basi hata Hata anasema ana uwezo wa kumlea, kwani Zari Boss Lady hana uwezo, Tanasha Donna Oketch hana uwezo, wote wana pesa. Yeye aseme tu mtoto ni wa nani, full stop. Yakaja akasema Mange Kimambi, dada unatuchanganya. Anasema si ni wewe umesema Hamisa Mobetto kakataa DNA ya pili, sasa atafanya vipi na Hamisa kakataa? Okay, huyu hapa hajasoma hadi mwisho. Kwa sasa kwamba wangapi wamekataliwa wakawa majiniazi, acheni kujifariji kama mtoto ni wa Diamond ni wa Diamond, kama ni wa mme mwingine ni wa mme mwingine. Hamisa mnamsifia wengi, ndio maana anajiona naye mtu mkubwa au star mkubwa. Anaona mtoto lazima awe na DIAMOND star hata kama ni wa baba mwingine. Hamisa anamtaka sana DIAMOND na DIAMOND angemchukua tu hata kama mtoto sio wa kwake, ila hajatulia. Ni mke wa wanaume wengi, anajikarisha kiheshima, ila ni wa wanaume bora ila ana wanaume bora wa Gigy Money. Anasema hata Makonde anajua kabisa anachosema. Anampenda Hamisa, itakuwa tayari kashampitia. Hamisa anaonekana kujiheshimu kwa kujihurumisha. Yani Zari Boss Lady na Hamisa hawawezi kumtia wivu DIAMOND Platnumz. Mwanamke atakayemuumiza DIAMOND Platnumz akionyesha bwana ni Tanasha Donna Oketch, wa kwanza alikuwa Wema Sepetu. So Hamisa Mobetto na Zari Boss Lady, Hamisa anaharibiwa na akina Mange Kimambi na Mwijaku kujifanya wanaujua moyo wa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema yote hayo yamekuja baada ya Mondi kuwa na wanaye wivu. Wivu ulivyokushika, tumekubali wewe ni mfukunyuku, tupe majibu ya kwanza, maana haushindwi na kitu. Sasa kulikoni unaongea bila ushahidi? Anasema kwamba hatujakuzoea hivyo bwana. Alafu Hamisa naye anakubali, anakukalia kimya tu, mtoto wake kuwa midomoni mwa watu kila siku sio bure. Utakuwa umetumwa. Yakaja akasema shida wanawake, fimbo yenu mnakimbilia kusema mna na mkataa ndio chanzo cha mvurugano. Anasema huo mvurugano huo hadi kumkataa mtoto. Hapa kosa la mama wa mtoto kutumia maneno eti simtaki. Anasema watu wa nje hawawezi kusaidia hili jambo, ni nyie wazazi wawili na familia zote mbili kukaa chini na kuelewana. Hata uwe na pesa gani, lakini mtoto anahitaji faraja ya wazazi. Lazima kuna kosa lipo kwa bidada. Usiangalie tu upande mmoja, rudi nyuma wakati wanapelekana mahakamani ili alipwe pesa za matunzo ya mtoto.